Naam, asante sana kujumuika nasi. Wacha tuelekee viwanjani tujue viwanjani kuna kwendaje. Na habari itakayotufungulia awamu yetu ya kwanza ni taarifa kutoka humu nchini. Mkondo wa pili wa mchujo wa mashindano ya riadha duniani ya chipukizi ilikamilika hapo jana, huku wanariadha kutoka sehemu mbalimbali wakipata nafasi ya kudhihirisha ubora wao. Stephen Nasindet, Hilary Misiko na Amos Ndulu walimaliza katika nafasi tatu za kwanza kwenye mashindano hayo ya mbio ya mita 800, huku Amos Serem na Emmanuel Kiprop wakitawala mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji.
Kuja na nne ili tunataka tuone ni vijana kuwa na vile vile na Philippines naweza train kutoka sasa.
Darubini.
Na kwingineko ni kuwa timu ya Morans imepigwa jeki ya ufadhili wa shilingi milioni 3 na kampuni ya Rentico. Ufadhili huo wa miaka 4 pamoja na vifaa na sare za michezo umeipa Morans na motisha ya kufanya vyema inapokwaruzana na miamba wa Afrika huko Rwanda.
They've been so supportive. As you can see, we've received new uniforms today, and we just like to thank Rentco for what they've done for us.
So it is a game that we have a passion in as a company. So we decided to come in and mentor these young men. You know, these are very young men that have talent. It can be in sports, yeah, and you've seen in the developed world, you'll find sports really is a good venture when it comes to successful young men and women.
We want to identify ourselves with basketball as a sporting activity. So we have started with the men's, and we are looking forward for the ladies very soon.
Kutoka viwanjani, langu jina ni Ela Sakata.